Habari za asubuhi na karibu sana katika Sports AM Jumapili nyingine tena, na studioni uko nami Moses Mohamed. Hii leo nikwambia kwamba tutakuwa tuna burudani nzuri sana, na burudani hii hususan zaidi ni kwa wale wakazi wa maeneo ya Ilala. Tukizungumza Ilala maanake tunaizungumzia wilaya nzima, lakini pia tunazungumzia eneo mahususi kabisa lile la Ilala. Tukitazama miamba ya soka ya wakati huo, hii unaweza ukaita dabi ya Ilala, dabi ya Ashanti United dhidi ya Boom FC. Niko naye hapa Mbaraka Dihenga sambamba naye Abdul Doka. Hawa wote ni watu ambao wanazifahamu fika timu hizi, wote wakiwa wamezitumikia katika namna tofauti tofauti, na tutapata kujua leo hii dabi ya Ilala ni kwa nini tunafikiri kwamba hii ndio dabi kubwa zaidi katika maeneo yale. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Salama.
Habari za Ilala.
Salama sana.
Salama kabisa.
Mambo yanakwenda?
Taratibu taratibu.
Kwangu mimi nafikiri na kwa watu ambao wanaifahamu vizuri Ilala tunaweza tukakubaliana kwamba hii ndio dabi ya Ilala. Yaani ukiondoa dabi nyingine zote, kwa sababu kwa maeneo ya Ilala pengine unaweza ukataja timu nyingine zozote, unaweza ukaitaja Manyema, unaweza ukaitaja Shangwe, unaweza ukaitaja Vijana, unaweza ukaitaja Ladies, unaweza ukaitaja Pentagoni, lakini ukizungumzia Bom na Ashanti maanake unazungumza asili kabisa ya soka la Ilala. Tuanzie hapo. Kwanza kabisa twende katika historia. Tuanzie na Ashanti United. Dihenga, hebu tuambie Ashanti United ni klabu ambayo ni klabu ambayo imeanzishwa lini, ni klabu ya aina gani na ilianzishiwa wapi haswa?
Ashanti ni klabu ambayo ilianzishwa miaka mingi kidogo, hasa miaka ile ya 60 wakati ikiitwa Liverpool. Maana hata juzi wakati Klaus amemtembelea Mheshimiwa Rais Kikwete awamu ya 4 alitaja Liverpool, lakini kwa wakati ule.
Naam.
Kwa hiyo ilipofika mwaka 71 serikali ikataka timu zenye majina ya kigeni
Ziachane na hayo majina.
ziachane na majina ya kinyumbani. Sasa kwa wakati huo walikuwa na uhusiano na ile Ashanti Kotoko ile ya Ghana. Maana ile watu wanasema Asante Kotoko, lakini ni Ashanti Kotoko.
Ni Ashanti Kotoko.
Kwa hiyo walikuwa unafika hasa walipokuja kipindi kucheza na Yanga mwaka 69. Kwa hiyo ndio walitengeneza, kwa sababu timu ya Ashanti kwa wakati ule Liverpool ilikuwa inanasibishwa sana na watu wa Simba. Wengi sana waliocheza Ashanti walienda Simba, ingawa Yanga walikuwepo wachache. Lakini kama kina marehemu Athamabeta nani wote walitoka pale.
Aha.
Kina Kibadeni kwa wakati huo nyuma walikuwa wamepita pita kidogo wengi sasa hivi. Sasa ndo sasa wale walipokuja kucheza na Yanga mwaka 69 Asante Kotoko.
Ndio wakati huo sasa Liverpool ikabadilishwa sasa, na kutokana na hicho ambacho serikali ilikuwa inakitaka kwa timu za kwetu, wakaadapt hilo jina la Ashanti.
Ikabadilishwa inakitaka waka Ashanti Kotoko.
Abdul, tuambie kuhusiana na FC Bom.
Sisi tulianza mwaka 1986. Kipindi kile kwanza tulikuwa vijana tu pale, tulikuwa tunacheza cheza tu hivi kawaida. Hatukuwa katika division yoyote. Lakini baadaye kaka zetu walikuwa wametangulia mwanzo. Mmoja alikuwa amerudi pale, alikuwa ametoka safari. Basi akatukusanya, akasema tuanzishe klabu ya mpira. Kwa hiyo tukaanzisha timu mwaka 1986.
Mwaka 1986.
Ndio.
Na maskani ya Boom FC haswa wakati huo wote ilikuwa ni wapi?
Ndio. Ilikuwa sasa hivi pale pale mtaa wa Bomu kuna hiyo.
Pale pale mtaa wa Bom kwenyewe.
Ndio.
Mbaraka, Ashanti kwa kipindi ambacho mimi nilikuwa nakuwa, tulikuwa tunaambiwa wenyewe wanaitwa wauza mitumba wa Ilala. Kwa nini kulikuwa kuna hili jina la wauza mitumba wa Ilala?
Sasa wauza mitumba wa Ilala hii imekuja hasa baada, kwa sababu lile nani Ashanti ilikuwa mtaa Morogoro na Uhuru, nyumba ambayo inatazama ndo lile banda la nani la mitumba lile.
Naam.
Sasa huko nyuma huko Ashanti walikuwa wazee. Sasa umri ulipowatupa mkono, vijana ndo wakaichukua timu.
Ndio.
Na wakati huo biashara kubwa Ilala ilikuwa mitumba imeshamiri.
Mitumba.
Kwa sababu ndio eneo ambalo unawapata watu muda wote. Mtu awe anauza mitumba fa biashara au afanye, lakini lazima ataanzia asubuhi pale kwa watu wanajadili mpira na shughuli za maendeleo zinaenda pale pale za kibiashara.
Zinaendelea pale pale. Kwa hiyo hilo ndio asili ambayo hasa ya jina la wauza mitumba wa Ilala.
Wauza mitumba wa Ilala.
Kitu ambacho pengine wewe mtazamaji hukuwa ukikifahamu, na naomba nikujuze tu kwamba mimi pia nina asili katika hizi timu zote mbili. Hii Ashanti hapo maeneo ya Ilala ndipo ambapo baba yangu na wazazi wangu hususan upande wa baba zangu asili yao iko hapo. Sisi tulikuwa tukiishi mtaa wa Tabora, na ni mtaa mmoja kutoka huo mtaa wa Morogoro ambako Dihenga ametoka kutuambia hapa ndipo ambako hasa maskani ya Ashanti ilipokuwa. Lakini pia hii Boom FC na yenyewe pia nitakujuza. Acha kwanza twende kwa Abdul alafu nitaeleza huko mbele. Abdul, miaka hiyo ya 1980 mwanzoni hivi ndipo ambako kama ulivyotuambia FC Boom ilipoanzishwa na maskani yake imekuwa huo mtaa wa Boom.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nini hasa ambacho sasa baadaye kiliendelea baada ya kaka zenu miongoni mwao kuja kuwaiteni nyewe pamoja na kutengeneza timu? Mlianza na hili jina moja kwa moja la Boom FC ama kulikuwa kuna jina jingine? Ashanti asili yao tumeisikia, walianza na Liverpool wakahamia huku.
Sisi tulianza kama Boom FC, na hii ilikuwa ni ushauri wa mzee mmoja. Siku ile tukakutana mara kwanza, kulikuwa na mzee mmoja sasa hivi marehemu amefariki, Sheikh Saidi. Yeye ndo alitushauri, bwana, mnaanzisha timu lakini ipeni jina la Boom FC, kwa sababu kipindi hicho zamani kabla sisi hatujazaliwa, Sheikh Saidi alisema ile eneo la Ilala kulikuwa kunaitwa Boom. Kwa hiyo akatushauri tuanzishe Boom FC. Kwa hiyo wakati tunaanza tulikuwa hatuna registration ile ya kucheza division yoyote. Ila kulikuwa na timu mtaa Manyoni pale ilikuwa na registration card, lakini wao walikuwa wanaenda kumalizia sasa, amini kwamba walikuwa age kubwa. Kwa hiyo tukaungana nao wale wachache waliokuwepo, tukawa tunatumia registration yao kucheza division ya 4. Alafu baadaye sasa hiyo ilikuwa 86. Msimu wa 87, 88, 88, 89 ndio sasa tukaenda kama wenyewe Boom FC tukiwa sasa registered kwenye msajili wa vyama vya michezo.
Boom FC. Maendeleo ya Ashanti kutoka Liverpool kuadapt jina la Ashanti mpaka na nyinyi mlifika fika vipi, mlitoka toka vipi mpaka ilipofika hatua mkapata mafanikio ya kucheza ligi kuu ya Tanzania?
Mafanikio pale yalikuja baada ya Mheshimiwa Ditopile kutia nguvu. Sababu kama nakumbuka, sababu hiyo nyumba ambayo yenye bango la Ashanti ndio nyumba ambayo ya kina marehemu Mzuzuri Ditopile ambaye mkuu wa mkoa wa zamani.
Ndio. Na Ditopile.
Kwa hiyo sasa kwa wakati ule ikaonekana kulikuwa kuna haja ya timu kupanda, kwa sababu wakati ule timu ilikuwa inachezwa sana na nani, mpira ulikuwa unachezwa na vijana. Yaani kwa mfano zamani ilikuwa sio wachezaji watoke maeneo mbalimbali, wote walikuwa wanatoka Ilala ile ile. Na kwa wakati ule vipaji vilikuwa vya mpira vikubwa mno. Sasa wakaona watu, kwa nini tukae tu kwenye Simba na Yanga tuzishabikie wakati sisi tunayo timu yetu, kwa nini tusiipandishe? Kwa sababu wachezaji ndio hao hao wanatoka huku wanaenda kule.
Naam, naona hapo picha hizo zinapita katika televisheni yako. Hizo ni picha za timu ya Ashanti, hao ni Ashanti United. Kwa mbali pale namuona Manda, namuona Jagna, naam, namuona Manda huyu hapa, na huyu mwingine ni Salum Simbwa.
Ashanti United. Huyu mwingine Samsimbo au Salum Mwinjuma Mkange.
Ni kumbukumbu za zamani sana.
Na huyu mwenye namba 8 Nakoe.
Naam. Ni kikosi hicho cha Ashanti. Unaweza ukawatambua baadhi yao hapo Mbaraka?
Nawatambua.
Unawatambua eh?
Huyu hapa, huyu wa kwanza nani, Maalim Saleh Romario.
Mwabedi.
Romario.
Ambaye alicheza mpaka nani Moro United ile ya mwanzo ile. Huyu wa kwanza huyu.
Naam, naam. Huyu wa kwanza upande wa kulia ni Manda huyo.
Wanaofuata katikati hapo kulia. Huyu ndo Manda au Salim Mwagama, maana yake alisilimu.
Naam.
Na huyu hapo ndo Salim Juma Mkange maarufu Samsimbwa.
Salum Simbwa.
Na huyu goalkeeper Abdul Kipenga. Kuna muda alitoka nani, amecheza ligi kuu Prisoner ndo akaja Ashanti.
Aha. Alicheza ligi kuu Prisoner, afu baadaye akaja Ashanti.
Akaja Ashanti ndo kuja kuipandisha.
Ni historia ya miaka ya 90 hiyo.
Hii 93 hii picha hii.
Hiyo ni mwaka 93 eh? Haya, hao ndio Ashanti United. Na huu ni uwanja gani hasa?
Huu hapa uwe ya wingi.
Ni Airwing hiyo eh?
Huyu mwenye namba 8 huyu Nakoe Juma.
Hivi wakati ule Airwing walikuwa wanaruhusu kupiga picha?
Kiujanja ujanja tu alikuwa waruhusu, lakini najua tena
Itakumbuka kwamba Airwing ni sehemu ya miongoni mwa vikosi vya jeshi la wananchi wa Tanzania.
Jeshi la wananchi wa Tanzania.
Kwa hiyo huo ni uwanja ambao ulikuwa ukitumika kwa ajili ya kuchezea michezo ya ligi daraja la tatu wakati ule. Turejee kwa Boom FC.
Ndio.
Abdul, miaka imekwenda, lakini Boom FC haikufanikiwa kupata mafanikio ambayo Ashanti wameyapata.
Ndio. Ndio.
Boom FC miaka mingi sana imecheza ligi daraja la tatu.
Ni kweli.
Mafanikio yenu ya juu kabisa haswa ni ngazi gani ya soka hapa nchini?
Tumewahi kucheza fainali za ligi daraja ya kwanza mara mbili. Miaka kidogo itakuwa Kwa sababu muda mwingi umekwenda, lakini tumecheza Mtwara na tukacheza na Tanga.
Umesahau. Kacheza na Tanga. Lakini katika wakati huo wote maanake hamkufanikiwa nyinyi
Tulikuwa tumekwamia hapo mara zote.
mmekwamia hapo.
Kutoka hapo tukawa tunashuka sasa, la kwanza, la pili, la pili, la kwanza. Baadaye tena ndio hii mambo ya economic crisis hizi. Basi tumeteremka, tumeteremka ndio tuko hivi sasa.
Abdullah, hebu tutazame katika television hivi sasa, naona picha mbalimbali za vikosi vya Boom FC zinapita hapo.
Ndio. Ndio.
Sijui kama hii picha hizi hapa, huyu ni wewe mwenyewe.
Ndio.
Yule uliokuwa ukimkabidhi jezi pale ni nani?
Huyu jamaa anaitwa Paulo Simon Tueli. Huyu jamaa pale Ilala kulikuwa na timu da Stars ile Wacheche, African Star.
Ndio.
Yeye alikuwa anacheza timu zile.
Sawa sawa. Na hii nyingine nafikiri ni Boom, sasa mko veteran mnacheza.
Hii veterani.
Huu sasa ni ule wakati wenu ambao nyinyi mlipokuwa vijana mkiwa mnasakata kabumbu.
Ndio, ndio.
Namuona goalkeeper Machona. Namuona Madeline Mnyama Kangaro.
Ndio, ndio.
Embu na yule mwingine ni marehemu nani?
Yuko pale Rafael Maganga mtaalamu. Huyu Kangalo yuko chini, yule pale Sefu Ngaunje.
Naam.
Jennifer ina maani maji.
Na Solo Malande
Yeah. Na Solo Malande yule pale marehemu.
Naam.
Pale namuona nani Atibu Mtoo. Moses yuko huko pembeni. Kipa Machona. Ndio hao. Wengine wale mashabiki tu.
Na wengine ni mashabiki tu.
Ndio, ndio.
Na hii ni picha nyingine ambayo pia inawahusu Boom FC.
Ndio, ndio. Yule pale namuona na kocha alikuwa Isa Lazili Lambo.
Na Machona bado naendelea kumuona yule kule amechuchumaa katika mstari wa chini wa kwanza kushoto waliochuchumaa.
Anakuja. Ndio, ndio. Yuko pale Bobea. Yuko Sadiki. Na Solo yupo pale.
Haya, na picha hizi na kuona wewe mwenyewe yule pale ni mtu wa tatu kutoka kulia ambaye umekaa chini ukiwa unatabasamu.
Kutoka kulia. Ndio. Ndio.
Na baada ya wewe namuona mjomba Thabiti.
Ndio.
Mjomba.
Ndio.
Halafu marehemu Marande tena huyu huku.
Huyu yupo.
Hebu tupe hizo kumbukumbu. Hizi picha ilikuwa ni wakati gani hasa mpaka mnafika hatua mnafurahi kiasi hiki?
Hii ilikuwa ndio katika miaka ya 90 sasa.
Miaka ya 90 hiyo.
Ilikuwa miaka 90 hii sasa. Samora kishatoka kaenda Simba. Simba ndo akatupa hizi jezi hizi.
Wakati huo Samora ametoka amekwenda kuchezea Simba.
na mzee Juma Salum kule.
Aha.
Kipindi kile mzee Juma Salum ndio yuko kule mwenyekiti sasa.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo nyewe miongoni mwa vitu ambavyo mlinufaika ni pamoja na kupewa jezi hizo na Simba.
Inakupewa jezi, ndio.
Naikumbuka hiyo bendera ya hayati Bob Marley.
Ndio.
Hiyo bendera moja kati ya historia ambazo nilizishuhudia katika uwanja wa Airwing ilikuwa ni mchezo kati ya Boom, sikumbuki hasa ilikuwa inacheza na timu gani, lakini miongoni mwa mechi za ligi daraja la tatu.
Ndio.
Halafu kuna watu wakawa wanashangilia baada ya Boom kupata goli kwa kupeperusha hiyo bendera.
Ndio. Ndio.
Maaskari wa kikosi cha JWTZ wakawakamata wale watu.
Ndio.
Na nakumbuka moja kati ya maswali ambayo wale watu waliulizwa ni Tanzania ina bendera ngapi?
Ndio. Ndio.
Kwa kweli ilikuwa ni masuala ambayo yanafurahisha sana.
Ya, ni kweli.
Turudi katika ligi daraja la tatu ambayo mimi binafsi nimeushuhudia sana upinzani huo wa Boom na Ashanti.
Ndio.
Hebu tuzungumze ni hapo. Kwenu nyinyi Boom na Ashanti miaka ile, kwa nini ilikuwa mpira wake ulikuwa uko vile? Katika maana ya kwamba siku ambayo wanacheza Boom na Ashanti basi Ilala nzima inazizima kuelekea katika ule mchezo. Mbaraka.
Unajua hizi timu ziligusa hisia kwa sababu utakuta kwa mfano huku ukianzia huku Shauri Moyo mpaka Arusha ambayo ndio utakuta hii ni kambi sana ya Ashanti.
Ndio. Mpaka mtaa Arusha ya Ashanti.
Alafu ukianzia Arusha kwenda huku mpaka mfereji unaotenganisha Buguruni na Ilala, hii ni kambi ya Bomu.
Naam, na Ilala. Ehe.
Sasa kule Sharif Shamba wanajigawa mara mbili.
Sharif Shamba wanajigawa, kwa hiyo
Unaona bwana. Kwa hiyo ni kwamba iligusa hisia. Sasa miongoni mwa watu wanaokaa huku Ilala kuanzia Arusha kwenda huku kulikuwa kuna watu lakini wao ni Bomu asilia kutokana kwamba wamezaliwa huku.
wamezaliwa huko.
Na huku Buguruni kuna watu walikuja kukaa kama Shisha ambaye kwa namba 3 maarufu wa Ashanti.
Wa Ashanti.
Lakini sasa tayari anakaa Buguruni lakini yeye ni Ashanti. Na familia zingine. Kwa hiyo utakuta zile pamoja ni kwamba mtu ametoka huku Ilala bondeni miaka mingi amehamia Buguruni, lakini bado asili yake itakuwa kule kule Ashanti.
Na mtu aliotoka huku Ashanti na Bungoni kaolewa yuko huku maeneo ya Ilala Bondeni, bado asili yake itakuwa Bomu.
Bado asili yake itakuwa Bomu.
Kwa hiyo ndio maana upinzani ulikuwa mkubwa sana, kama vile wa Simba na Yanga. Ambao aliposema huyu msemaji wa Yanga nilimsikia juzi anasema Simba na Yanga ni miongoni. Kwa mfano mimi hapa katika familia yetu tuko 9, watatu ndo Yanga, 6 wote Simba.
Sita wote ni Simba.
Yaani ndo na Ashanti na Bomu ilikuwa vile vile. Na wao upinzani ulikuwa mkubwa mno.
Abdul, wewe unalisemeaje hilo?
Alivyosema Lienga ni sawa sawa, kwa sababu ni timu mbili ambazo ziko katika eneo moja ndio inakuwa dabi. Kwa hiyo wakazi wote wa eneo lile wanakuwa na mgawanyiko kwamba sehemu wako huku na sehemu wako huku.
Na sehemu wako huku.
Kwa hiyo
Sasa mimi nimetangulia kusema mwanzo, baba yangu alikuwa ni mtu wa Ashanti kabisa. Yaani ni sehemu ya wachezaji, ni sehemu ya asili ya Ashanti.
ndio. Ndio.
Na yeye alikuwa akiishi mtaa wa Tabora.
Alikuwa anatumia mguu wa kushoto namkumbuka.
Naam. Alikuwa akiishi mtaa wa Tabora. Mimi mama yangu anaishi ama alikuwa akiishi mtaa wa Moshi, nyumba namba 1. Unazungumzia mtaa ambao unaweza ukasema kiasi ni kama sasa unataka kuigawa Ilala na Bungoni, lakini huwezi kutenganisha hivi vitu. Kwa hiyo mimi nimekuwa huku, mimi nimekuwa huku.
Umekuwa huu.
Mimi nakuwa timu gani?
Kuna mtihani hapa. Maana huku kwa mama na huku na huku kwa baba.
Na huku kwa baba. Naam. Haya, basi hilo sasa linabaki kuwa swala la kuchagua mimi mwenyewe wapi ambako napoweza kwenda. Mechi kati ya Bomu na Ashanti zilikuwa zikitawaliwa sana na vurugu. Ilifika hatua ambayo yani tulikuwa tunahisi kama vile ni lazima. Mechi ya Bomu na Ashanti lazima watu wapigane. Kwa nini ilikuwa vile? Na nakumbuka wakati ule, sipendi sana kulitumia hili neno, lakini ni kama vile kulikuwa kuna watu ambao tunaweza tukaita kama vile watemi wa hizi timu. Na hawa ilikuwa hizi timu zikikutana lazima wapigane. Kwa nini ilikuwa hivi, Abdul?
Mimi nikizungumzia mechi kama kwa mfano ya mechi ya kwanza ya mwaka 92 ambayo ilichezwa kule Ukonga kule, ule uwanja nyuma ya gereza pale.
Ndio. Naam.
Ile mechi yani ni mechi ngumu ambazo mimi niliwahi kuzicheza. Sijui kucheza mechi ngumu kama ile, kwa sababu ilikuwa na pressure kubwa kwanza ya mashabiki, unaona bwana. Alafu yani kama mechi ilianza siku moja kabla ya mechi, kwa sababu kuna watu bomu ilikuwa usiku, kwa sababu mimi nakaa nyumba ile ile ambayo ndio klabu ipo.
Ndio klabu ilipo. Naam.
Kwa hiyo kuna watu pale hawakulala siku ile usiku. Ilipofika mida kama saa 3 walienda Ashanti. Unaona? Kule wakaenda kule likatokea balaa kubwa sana kule. Yaani lilitokea balaa kubwa sana. Sasa watu waliotoka huku kwenda kule Ashanti walienda na hizi bendera hizi.
Naam.
Zikabaki kule. Watu wa Ashanti wakazichukua zile. Kwa hiyo zile siku ya pili ambayo ndio siku tulikuwa tunaamkia kwenda kwenye game,
Kwenye mechi, naam.
watu kitu cha kwanza walikuwa wanazitaka zile bendera. Kwa hiyo kule lilitokea balaa kubwa lingine kule uwanjani,
Naam.
mpaka ikawa marefari waligoma kuchezesha ile mechi kwanza mpaka wahakikishiwe usalama wao. Unaona bwana. Kwa hiyo walivyohakikishiwa usalama, na mimi siku ile nilipata balaa moja lingine kubwa, yani yule mtu mpaka leo sijamjua alikuwa mtu gani. Kwa sababu wakati timu wakati ndo tunakuja, kuna shabiki mmoja wa Ashanti alichukua mchanga hivi akautia maji.
Ilitokea nini hapo?
Unajua mchanga ukiutia maji unakuwa kama jiwe.
Naam. Kama hiyo, naam.
Sasa tunakuja tuko kwenye gari ya wazi, basi yule alinipiga na ule mchanga kwenye uso. Ilichukua muda ni ule mchanga mpaka mimi kukaa sawa. Na mimi ile mechi nicheza fullback ya kulia. Ilikuwa mechi moja ngumu sana katika kumbukumbu zangu.
Na wewe ulikuwa ni sehemu ya kikosi cha Bomu.
Ndio. Ndio.
Kikosi katika maana kabisa wachezaji ambao wanaanza first 11 namba 2.
Ndio. Namba 2.
Nakumbuka nimekuona sana ukicheza katika nafasi hiyo.
Ndio.
Uzoefu wako unajaribu kukwambia kwamba ilikuwa ni ngumu kiasi gani kucheza mechi za Bomu na Ashanti?
Kwa sababu kwanza walimu walikuwa katika timu hizi Walikuwa na walimu ambao wamecheza mpira katika level ya juu. Sababu kwa mfano kama kipindi kile sisi tulikuwa na marehemu Frank Mateo ambaye alikuwa mchezaji Red Star, alikuwa na Faustini Kibingo wakati ule. Unaona? Alikuwa kama technical bench yetu. Kwa hiyo ilikuwa uchezi mpira yani kama unacheza tu. Unacheza mpira kwa maelekezo
Maalum.
maalum, yani kwamba mpira ukiwa golini unatakiwa uwe wapi na ukitoka wapi uende wapi. Unaona? Kwa hivyo unacheza kwa pattern. Kwa hivyo
Dihenga, tukirudi kwako, Abdul ametukumbusha kuhusiana na balaa ambalo lilitokea huo mwaka 92.
92.
Wewe kwenu upande wenu nyinyi sasa kama Ashanti ilikuwaje? Na hususan ukiangalia kwamba saa 3 usiku watu wanatoka katika maskani yao bomu kule, wanatembea, wanaipita mitaa yote, wanakuja kufanya vurugu huku bondeni kwenu.
Ile ilikuwa balaa kwa sababu katika hiyo mechi anayosema huyu, kama ingekuwa si Mwenyezi Mungu pengine mimi ningekuja hapa macho sioni. Sababu kipindi kile tunapanda chai maharage.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mpira umeisha watu wa bomu wakawahi kurudi. Sasa ukitoka magereza lazima upite Bungoni.
Ili ufike Ashanti.
Sasa pale wakawa wanachupa pale.
Naam.
Sasa mimi wakati niko kwenye chai maharage ile nachungulia nje hivi. Sasa kile chuma cha kati kile ambapo abiria wanaokaa ambaye mgongo, yani kuzuia ule mgongo, ilipigwa chupa.
Naam. Ndio.
Sasa bahati haikuja kwenye jicho, yani ilipiga, yani wakati ilipiga
Ilipiga katika kile lile bomba
yani ilikuwa hatari. Sasa ndo ilipovunjika ile chupa vipande, male mkaka wangu alijenga, nikawa niko na jirani hapa, ndio vile baadhi ya chupa
zikamtoboa toboa.
lakini mimi nimekuja kupiga hapa, pengine ningekuwa sioni. Ile mechi ilikuwa hatari sana.
Lakini kwani ilikuwa ni mechi moja tu yenye vurugu kiasi hiki? Mbona mechi za bomu na ile ilikuwa ni ya kwanza?
Ile ilikuwa ya kwanza. Mechi nyingine ilikuwa Karume, iliahirishwa. Kabla mpira au nani haujachezwa, Kidito Pile ndo alikuwa mgeni wa heshima mwaka 93 sasa. Hiyo Abu Mnyamwezi katoka zake Italy, kuna mtu mmoja anaitwa Steven amefia Msumbiji. Sasa Bomu alikuwa na mtu mmoja anaitwa Mzalamo. Yaani kwa na utaratibu kabla mpira hujaanza anatokea upande wa huko anakata uwanja ule.
Naam. Naam, na alikuwa anafanya kama vile kama mganga.
Kama mganga fulani hivi na njiwa na nini. Sasa Abu Mnyamwezi alikuwa kalewa na huyo Steven, wao wakakatiza uwanja wakati na njiwa wake wakamkata. Mpira hukuchezwa.
Abdul, Mzaramo yuko wapi?
naam. Msalamu yupo sasa hivi kule. Kule mtaa wa Bitikamba kule.
Aha.
Yupo sasa hivi.
Bomu na Ashanti, light kama miaka ile tungekuwa tuna uwezo wa kutunza zaidi kumbukumbu za hivi vitu kama ambavyo teknolojia ilivyofika hivi sasa, watu wangepata burudani kubwa sana ya kulifahamu soka la Ilala na asili yake. Katika kukutana kwenu Bom na Ashanti, katika mechi zote mlizocheza, ni nani ambaye ni mbabe mbele ya mwenzake?
Mbabe amekuwa Ashanti.
Mbabe amekuwa Ashanti.
Mbabe kwa sababu ukiangalia ile mwaka 92 Magereza ambalo goli lilofungwa na Marehemu Kwame, ikaja 93 ambapo ndo Bomu akalipa kisasi, alifunga Frank Ulasa kwa ile penati. Alafu kuna mechi nyingine ikienda kuchezwa Tandika
Mabatini.
kule Mabatini ambapo Ashanti wakashinda. Alafu kuna nyingine ikaja ikachezwa Karume. Kwa hiyo utakuta kwa mfano katika zile mechi rasmi, zile mechi rasmi
Mabatini Dienga bwana nikurekebishe kidogo. Mechi upande huu wa wilaya ya Temeke zimechezwa kama mechi mbili.
Umkumbushe.
mechi mbili
Kuna mechi moja ya Tamofa,
ya Tamofa
zote Tamofa. Kuna moja ilichezwa Tandika, no, Bandari. Moja Tandika Mabatini, moja Bandari. Bandari alitufunga Mkunga sisi goli moja. Ilikuwa goli la mbali sana.
3-1. Niko Kiondo anafunga goli kwa faulo Mkunga, na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Rashidi.
Pale Tandika mlikufa nyinyi nne. Na nakumbuka kuna moja tulicheza Rova mlikufa nyinyi nne vile vile.
Sasa ile kwa mechi mazoezi ile ya Rova ilikuwa si rasmi.
Ndio mechi hiyo Dienga. Ndio mechi.
Utamu wa Bom na Ashanti bwana.
Ile haikuwa mechi rasmi.
Utamu wa Bom na Ashanti ni hapa kwamba ni kama vile unavyoona Simba na Yanga pindi wanapokuwa wanakabiliana. Yaani mashabiki kwa wao hawana mechi mazoezi, hawana chochote. Yaani wenyewe Timu zao zinapokabiliana kwa wao hiyo ni mechi. Hivyo Abdul anasema kwamba walifungwa katika uwanja wa Msimbazi Rovers, katika maana kwamba Bomu walipata ushindi katika uwanja wa Msimbazi Rovers, lakini Dihenga anasema hapana, ile ilikuwa ni mechi mazoezi. Kwani Bomu na Ashanti mnafanyaga mechi mazoezi kweli?
Kwa sababu anasema huyu ilikuwa mechi ya kwanza ambayo ndio ilitengeneza upinzani sana, kwa sababu kipindi kile ilikuwa mechi mazoezi, kwa sababu katika ile kabla ligi haijaanza siku na zile mechi kama vile Yanga anavyowaita watu nani Kigamboni unacheza naye nini, sasa inakuwa si rasmi sasa, ndio kama ile ilikuwa uwanja wa Ashanti ile pa kufanya mazoezi, lakini ndio ambayo ilileta sana upinzani hiyo. Ilileta sana upinzani kwa sababu ukija kuzingatia kwa mfano kama Jumalazi, kwa sababu wale dada zetu kina Marehemu Joyce, kina Marehemu Mwazani, kuna Flora, Marehemu Tina, hao wote ni watu ambao kaka zao wanachezea Ashanti kabisa, lakini wao sio ndio walikuwa Bomu kule ndio kwenye wapenzi wao.
Ni Bomu kweli kweli.
Kwa hiyo sasa walipokuwa wanafurahia ndio walitengeneza chachu, yani ambayo ndio ikaleta ile chuki ile.
Abdul, Bomu na Ashanti zina mechi mazoezi?
Naam. Tulikuwa tuna mambo hayo. Yaani ukisikia mechi ya Ashanti vs Bomu basi ni mechi kweli.
Unajua hiyo ni mechi kweli.
Ni mechi kweli.
Inatajwa kwamba miongoni mwa sababu zilizosababisha michezo ya Bomu na Ashanti kutokuchezwa katika michezo katika viwanja ambavyo havina ulinzi wa wanajeshi ni pamoja na vurugu zenu.
Ni kweli.
Ndio sababu mechi zikaondolewa uwanja wa Karume, pengine zikaondolewa hata katika viwanja vya Temeke, mmetaja Mabati na nini, na kupelekwa katika viwanja vya jeshi ikiwemo Airwing. Ni kweli?
Ni kweli.
Ni kweli.
Kwa nini ilikwenda likafikia hatua hiyo? Vurugu zilikuwa ni kubwa sana.
Vurugu zilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba
Kwa nyakati zenyewe zile.
mtu angeweza kupoteza maisha, sababu watu wengine walikuwa wanapigana hata visu. Mimi nilishuhudia kuna mtu alipigwa kisu Tandika, mechi ya Tandika ile. Kuna mtu alikuwa akapigwa kisu hapo alikuwa hajajijua. Yaani alichomwa kisu. Jamaa mmoja alikuwa anaitwa Godo amefariki sasa hivi. Akawajajua kama akachomwa kisu, baadaye ndo alikuja kuambiwa bwana angalie.
Una jeraha wewe.
Anaangalia hivyo anaona katoboka. Na mtu zamani hayupo. Kwa mechi kiusalama yani. Sababu hizi za Karume zote hizi kulikuwa na mbwa, farasi, askari ndani, askari nje. Unaona? Yote kuangalia usalama. Yaani mechi kubwa, sio mechi kama ya masiara.
Tukitazama ligi daraja la tatu kipindi kile miaka ya 90, tunazungumzia timu ambazo zilikuwa zina ushawishi, niseme hivyo. Tunaizungumzia timu kama Vijana. Nimetaja mwanzo, nazungumzia Shangwe zote hizi za Kariakoo pale shule ya Uhuru, lakini tunazungumzia Mkunguni, tunaizungumzia Ndanda,
Ndio.
Ndanda.
Ndio.
tunazungumzia Wacheche, lakini pia tunazungumzia timu nyinginezo za maeneo hayo ikiwemo Manyema pia.
Wacheche.
Nianze na Abdul. Ali Kingu.
Ndio.
Ali Kingu ni mtoto wa Ilala.
Ndio.
Nyumbani kwao ni baada ya kituo cha Bungoni, nyumba kama ya pili ya tatu.
Ndio. Ya tatu.
Lakini Ali Kingu hakuwahi kuchezea Bomu FC, ingawa wakati huo alikuwa ni nahodha wa Mkunguni na pengine ndiye mfungaji wao bora katika historia ya ile timu.
Ndio.
Kwa nini Ali Kingu aliamua kuikacha Bomu FC na kwenda kuchezea Mkunguni wakati wote?
Sababu sana ya msingi wa Ali mimi sijui kwa nini alitoka, alishindwa kucheza huku Bomu. Japokuwa wakati mwingine alikuwa anafanya mazoezi pale.
Ndio.
Tunafanya naye mazoezi lakini michezo mashindano hachezi pale, alikuwa anaenda kule.
Hachezei Bomu.
Sasa sijui sababu yake mwenyewe ya msingi ilikuwa nini. Lakini mazoezi tulikuwa tupo naye wakati wote pale Garden.
Mazoezi wakati wote mlikuwa mko naye pale Garden.
Tulifanya naye.
Sasa hebu Dihenga, tukumbushe kuhusiana na wachezaji wakubwa ambao mfano mwanzo umemtaja Nico Kiondo, lakini wengine ni kina nani hasa ambao ni zao la Ashanti na baadaye pengine wakafika katika ngazi ya kuchezea timu ya taifa na kuwa kwa kiasi fulani kuwa kama vile icon ya timu ya taifa, ili watu waweze kuelewa tunapoizungumzia Ashanti United tunazungumzia nini hasa katika mchango wake kwenye soka la Tanzania.
Wapo wachezaji wengi wamepita kama unavyosema wewe kina Nico Kiondo. Kuna mchezaji tulimtoaga nani Bakari Kigodeko ambaye Maximo alimuita timu ya taifa kutoka Kigoma. Yule Saidi Swedi Skaji alikuwa mshambuliaji hatari wa Yanga, alikuwa na mdogo wake anaitwa Huseni.
Ndio.
Ambaye Maximo alimchukua kutoka Ashanti kabla Yanga hawajamsajili. Sababu Yanga amemsajilia timu ya taifa ilienda Ethiopia. Yaani yuko Ashanti kaitwa na Maximo timu ya taifa. Sasa muda hukutosha. Simba wanamtaka, Yanga wanamtaka. Kabidi kwanza kaenda na timu ya taifa ya Ethiopia kwenye kombe la challenge. Ndio wakamsajili kule kwa Sweden na aling'ara sana mechi ya Tanzania na Msumbiji ya mwaka 96. Tulitoka nao bila
Kule kwa Msumbiji.
Kulikuwa na Msumbiji ambaye ndo aliingia kipindi cha pili alibadilisha mpira wote.
Abdul, upande wa Boom FC ni wachezaji gani ambao taifa linapaswa kujivunia kwamba hawa asili ya soka lao mpaka watu wamefika hatua ya kuwatambua Boom FC ina mchango mkubwa katika soka lao?
Ndio. Ndio. Hapo wachezaji wengi wamepita pale. Mfano Monja Liseki kapita pale. Huyu Matola alikuja miaka ile ya 90. Vincent Peter kapita pale. Kipindi fulani anakuja Vincent Peter alikuja na Gaudens Mwaikimba. Baadaye Mwaikimba tukamsikia yuko Songea huko. Kuna yule Mado Mwingira alipita pale. Ibrahim Ajibu katoka pale.
Ibrahim Ajibu pengine labda watu hawafahamu, kaka yake Rafi.
Huyu Rafi.
Na kwa watu wa Ilala ambao wanawafahamu hawa wanasema Rafi alikuwa amebarikiwa zaidi kipaji cha soka pengine kuliko Ibrahim Ajibu, lakini yeye
Alichagua njia yake.
Abdul unacheka.
Wote ujue wale bwana, yani wale wote ujue mafundi yani wa kuongea.
Wote unataka kaka yao Selemani Maumba.
Mafundi wa kuongea wote.
Maumba.
Anajua sana mpira.
Kila mtu ukikutana naye anasema Simba wenyewe amepotea step. Bora angenichukua mie. Kwa sababu yule haniwezi mie. Ukikutana na yule yule naye anasema hivyo hivyo. Yaani mpira kwao ulikuwepo.
Mpira kwao ulikuwepo.
Ulikuwepo mpira.
Yule Rafi ndiye umri wangu. Tumezaliwa miaka ile, na sisi tulikuwa sasa na sisi tuna upinzani wetu kati ya mtaa Moshi na mtaa Bukoba.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunacheza mechi zetu mtaa wa Tunduru ambao sasa wenyewe una cross hapa katika ile barabara, mpira wetu wa vumbi ule.
Ndio.
Pentagon Ilala ilikuwa na upinzani mkubwa baina ya Bom na Ashanti, lakini baadaye upinzani huu pengine uliathiriwa na kuzaliwa kwa Pentagon. Pentagon ambayo ilipata mafanikio mpaka kufika hatua ya kucheza ligi kuu. Dihenga, tuambie nini kilitokea mpaka Ashanti ikagawanyika na kuja kuzaliwa Pentagon?
Ilianzia mwaka 94 mwisho mwisho, sababu wakati Ashanti walipoingia ligi ya kanda. Sasa ilikuwa mechi ya mwisho na Tazara. Na wale Tazara wamekuja wenyewe kusema bwana sisi tutakuachieni. Katika ile mechi ya mwisho ilikuwa 2-2. Sasa matokeo yale yaliwagharimu sana watu kwa sababu Ashanti kashindwa kufuzu, kawa baada ya kutoka sare ya 2-2 ndio yakaleta ugomvi kati ya wachezaji na viongozi. Sasa ilipoisha ligi ile ukawa mwaka umegeuka 95 imeingia mwezi wa Ramadhani. Sasa pale kwa kuna mwanachama wetu mwenzetu alikuwa anaitwa Mwalimu Seif Kabotoka. Wakati huo kocha Mbaraka alikuwa Ashanti ametoka anafundisha Pesho. Sasa likaanzishwa kikombe kidogo kwa sababu watu wasikae hivi bila kucheza mpira. Ikawa inaitwa Kabwe Cup. Unaona bwana. Na sasa watu wakazima jezi za Ashanti zile wakawa wanachezea, ndio zikalikwa timu mbalimbali kutoka Magomeni wapi nini. Sasa kumbe ile sasa baadaye ikaja kuleta ugomvi. Sasa ikawa kiongozi wa Ashanti wakati ule K akaenda kuwanyang'anya jezi wale. Maana pale kuna timu mbili, wale ile timu ya Kabwe ambao kwa wanacheza kina Nakoi, kina Shaban Lengwe, kina Bika, kina Mkange, kina nani, kina Male Mnyembo. Sasa ndio ile sasa ikaleta ugomvi. Sasa yani yale makovu ya 94 timu kufanya vibaya, ndio akapelekea Sando K akaenda kuwanyang'anya nani jezi.
Jezi
Sasa wale ndio wakakasirika wakajiondoa. Ndio akaanzisha Pentagon.
wakajiondoa.
Sasa katika kuanzisha Pentagon ndio akaja Bomu huku FC, ndio akamchukua Abdul Ninja na mwenzie Saleh Paki. Na watu wengine wengine. Na kipindi hicho Almas Kasongo naye ndo ametoka masomoni na akavutwa, sababu wote ndio zao la Bungoni huku la Bomu FC.
Haya, hii ni Sports AM, jina langu ni Moses Mohamed, na hivi sasa katika awamu hii ya kwanza tunaiangazia dabi ya Ilala, dabi kubwa zaidi hususan miaka ile ya mwanzoni mwa 90, watu ambao walikuwepo wakati huo, lakini pengine wale ambao wamepata kuisikia historia kati ya Boom na Ashanti wanaweza wakakueleza kwamba hapakuwahi kuwepo na upinzani mkubwa zaidi wa soka katika eneo la Ilala kuliko upinzani wa Ashanti United dhidi ya Boom FC. Jina langu ni Moses Mohamed, tunakwenda katika mapumziko mafupi, tutarejea. Shukrani sana na kwa kuendelea kufuatilia Sports AM, na tunakukaribisha tena kwa awamu nyingine tena. Bado niko nao hapa Mbaraka Dihenga pamoja naye Abdul Doka, na tunaziangazia ama tunaiangazia dabi kubwa zaidi ya soka katika maeneo ya Ilala. Sisemi wilaya nzima kwa sababu wilaya hiyo unafahamu pia ndani yake kuna Simba na Yanga humo ndani, lakini ukizungumzia kile kipande tu cha Ilala chenyewe hapajawahi kuwepo na dabi kali, dabi kubwa, dabi ya kutisha kuliko Boom dhidi ya Ashanti. Wakati tunaenda mapumzikoni, Dihenga alikuwa akituambia asili ama nini hasa kilitokea mpaka Ashanti United ikagawanyika na kutengenezwa kwa timu nyingine tena ambayo ni Pentagon. Hivi sasa hebu turudi kwa Abdul kwa ajili ya kutazama kile kikosi cha Ashanti, na kwa sababu nina swali hapo la moja kwa moja. Abdul, kwenye kikosi cha Boom FC kulikuwa kuna tuhuma.
Ndio.
Tuhuma hizi zilikuwa zinawahusu wachezaji.
Katika sehemu zote nimepita nakuta tofauti.
Wachezaji wanaotuhumiwa katika hili, mmoja anaitwa Simon, mwingine anaitwa William.
Japokuwa sasa hivi ndani ya Sober House
Sai na Wile ndio majina ambayo sisi tumekuwa tukiyasikia hivyo na tukiyajua hivyo.
waraibu wengi sasa hivi
Walikuwa pacha. Tuhuma yenyewe mojawapo inasema kwamba wale jamaa ilikuwa mmoja akipewa kadi nyekundu, yule yule aliyepewa kadi nyekundu anaendelea kucheza kwa sababu anachukua jezi ya mwenzake, kwa sababu mwingine alikuwa ni mzuri zaidi kwenye mpira kuliko mwenzake.
uraibu sio unga,
Hilo halina ukweli bwana.
tatizo kubwa, watu wanafilisika.
Sio kwamba labda mmoja alikuwa akitolewa mmoja anarudi, ila kwa sababu siku alikuwa na jezi namba.
Najma, wakati ukiwa mdogo wewe ulikuwa
Abdul,
Ndio.
una ndoto gani?
ujue wakati ule kwa namna ambavyo mambo yalivyokuwa, pengine labda ilikuwa ni rahisi.
Daktari, mama alikuwa na mwalimu darasani, ulikuwa unatamani kuwa nani hapo mbeleni?
Kwa mfano tukichukulia kwamba labda wakati wa mapumziko, yani Sai anaweza akacheza dakika 45 za kwanza, akawa tayari mwalimu ameona kwamba huyu sasa ameshachoka, labda ama kwa namna moja ama nyingine hampi kile ambacho mwalimu anahitaji, lakini bila kufanya utaratibu rasmi wa kufanya mabadiliko akamuingiza Wile.
Daktari. Ndio. Na ulipoanza sasa kuwa katika marafiki nao kwenye makundi rafiki, wazazi wanakukanya?
Wakati ule ilikuwa ni rahisi kiasi hicho kugundua.
Kipindi chote mimi nimekuwepo pale na wale nimecheza nao mpaka mmoja akaja kufariki.
Kwamba hii bangi itakuwa tatizo kwangu, sababu nilikuwa navuta kwa starehe.
Kwa hiyo najua, yani nakwambia kiuhakika kwamba hicho kitu
Hicho kitu hakijatokea.
Kuna mshangao mmoja ulitokea shule ya Uhuru.
Dihenga.
Maana shule ya Uhuru kuna viwanja viwili, kile kinachotumika sasa hivi cha mchanga na kile cha zamani kidogo cha kumi.
Naam.
Wakati
Ambako cha zamani unazungumza pale palipokuwa pana paki madaladala sasa wakati huu.
sasa hivi palipojengwa shule Benjamin Mkapa.
Shule ya Benjamin Mkapa, naam.
Sasa kuna mechi moja ilichezwa wakati Boom ndo inapanda daraja 4. Mmoja wapo alipewa kadi nyekundu. Akawa ametoka. Mmoja akawa amebaki. Ndio kipindi cha pili akawa anaingia mwingine kwa kufanyiwa sabu.
Sawa.
Yule akawa anastaajabu, wewe si nimekupa kadi nyekundu kwa nini unaingia tena? Hii kidogo ndiye atakuwa akaisahau. Akasema hapana, yule ulompa pacha wangu. Yaani ulitokea mshangao huo tu.
Mshangao huo.
Sasa kwa mwamuzi hiyo.
Kwa mwamuzi.
Kwa mwamuzi.
Sababu mmoja alimpa kadi nyekundu. Tena nafikiri ni Marehemu Sai ndo alipewa kadi nyekundu. Sasa wakati anaingia wile, refa anakataa asiingie. Akasema hapana, yule ulompa pacha wangu.
Hii Abdul nyewe mlikuwa kama ukitazama hiyo picha tunayemzungumzia hapa ni wa kwanza kulia aliyesimama katika picha ile iliyopita, ambacho kikosi cha Boom FC kimevaa jezi za mistari mistari. Huyo wa kwanza aliyesimama kutoka upande wa kulia ni wa pili huyo aliyesimama katika hao waliosimama, wa pili kutoka upande wako wa kulia. Yule ni Sai ama ni Wile, Abdul?
Ile wile.
Hapa chini hapa
Na katika picha hivi kweli unaweza kumtambua Sai ni yupi na Wile ni yupi?
mimi naweza kuwatambua yule wile yule.
Kwa wile. Wile.
Yule ni Wile.
Yule wile.
Bahati mbaya sana katika picha hii Sai hayupo, lakini kama ungemuona hapo, hawa walikuwa ni pacha ambao walikuwa wanafanana kila kitu na ilikuwa ni vigumu kiasi kuweza kuwatofautisha, na kama Dihenga alivyotupa mkasa huo kwamba katika wakati Bomu ilipokuwa ikipambania kuenda katika ligi daraja la 4 katika uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam, waliwahi kucheza mchezo ambao refa sasa alistaajabu yeye mwenyewe baada ya kumpa kadi nyekundu mmoja wao, na mwingine alipokuwa anafanyiwa substitution kuweza kuingia, Refa akawa anastaajabu kwa nini anarudi tena wakati tayari ameshampa kadi nyekundu.
Ndio.
Abdul, katika kikosi chenu namuona pale Samora, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa ni maarufu sana katika kikosi cha Boom FC.
Ndio. Ndio. Ndio.
Samora, mchango wake ulikuwaje katika timu? Yuko wapi hivi sasa na nini kinaendelea katika maisha yake?
Samora alikuwa na mchango mkubwa kama wachezaji wengine. Ana bwana. Yaani mchango wake ni kama sisi wengine.
Kama nyinyi wengine,
Mpaka baadaye alipoondoka kwenda Simba, si wengine tulibaki. Sasa kule Simba kule alicheza kama misimu mingapi Dianga?
Mmoja.
Msimu mmoja, afu baadaye akaamua achane na maisha mpira, asafiri. Kwa hiyo akawa anasafiri anarudi, anasafiri anarudi.
anafanya shughuli za kusafiri sasa.
Baadaye akakaa hapa. Unaona? Kukaa akaanzisha maisha yake ya kawaida tu. Mpaka sasa hivi yupo.
Yupo mpaka sasa hivi na
Mpaka sasa hivi yupo, tupo naye Ilala Veterani.
mpo naye Ilala Veterani, na nilimuona kweli katika moja ya picha za hizo za Ilala Veterani, nilimuona Samora.
Ndio.
Tunayemzungumzia ni huyo mchezaji aliyevaa jezi wa kwanza katika waliokaa chini upande wa kulia, huyo ndiye Samora. Na ni kweli kwamba Samora ana udugu na Dua Saidi, ana udugu na Dua Saidi, na yeye ndiye ambaye alimvuta kule Simba.
Ndio. Ndio anauduna. Kwanza si uonyeshe bwana, alionyesha akaonekana.
Alionyesha uwezo akaonekana, watu wakamchukua hivyo.
Ndio.
Haya, sasa hebu tuzungumze kuhusiana na timu nyingine ambazo zilikuwa pale Ilala. Tunazungumzia Wacheche ambao walikuwa wako mtaa Arusha, maeneo ya mtaa Arusha na Tanga, Kisha Mapendo.
Mwanza
Ni
Mwanza,
na Tanga.
Mwanza, Mwanza na Tanga, maeneo ya Kisha Mapendo pale.
Tanga. Ndio.
Kwenu nyinyi, kwa mfano kama Ashanti, ukiacha Boom FC, ni timu gani nyingine Ilala ambayo mlikuwa mnaona kwamba mkikutana nayo wakati huo kabla haijazaliwa Pentagon, ni timu gani ambayo mlikuwa mkiona kwamba mkikutana nayo inakuwa inawapeni wakati mgumu sana?
Ilikuwa vijana Kabakaeka.
Ilikuwa Vijana. Vijana hiyo chini ya marehemu Mzee Panju?
Chini ya marehemu Mzee Panju na rafiki yangu marehemu Jafari pale tulikuwa chachu, yani ule ushabiki. Maana ilifika stage kuna watu walikuwa Mzee Panju alikuwa anachukia kwa sababu mkeo alikuwa anafanya biashara pale Shauri Moyo na Lindi.
Mtaa Shauri Moyo na Lindi nao.
Kwa hiyo utakuta timu watu kutoka magereza huko wanamuimba mkewe Baba Panju. Sasa ile kitu ilikuwa inamuuzi sana. Sasa alafu kipindi kile sasa Simba kama unavyojua, kwa sababu uanzishi wa vikundi vya ushangiliaji zamani kwa kimoja tu wale kina Muchacho.
Kina Muchacho.
Sasa wale kwa sababu ndo Muxin Said wale ndo wafadhili wa nani wa timu ya vijana hii. Sasa utakuta ile mechi ya Ashanti na vijana kabla haijachezwa, ina maana wale wanatembea uwanja mzima na walikuwa maarufu na nyimbo za kidedea na nini.
Naam.
Wale kwa sababu miaka mingi walitoka 74 wanashabikia Simba. Wameenda na kushangilia walipoenda nani kule Accra Hearts of Simba ilipoenda ilipofika nusu finali.
Okay.
Walienda kushangilia. Ni kikundi kiwa maarufu sana. Sasa ilipofika Ashanti na vijana kinatembea Ilala nzima. Kwa ile mechi nao ilikuwa walikuwa wanainyanyua sana kwa wapinzani wa pili.
Kwenu nyinyi Boom FC?
Sisi bwana tulipata bahati mbaya. Sisi ilikuwa kila timu tunayocheza nayo inakuwa kama vile Ashanti. Kila timu yoyote ile. Kule kulikuwa na Lani Forest, Gerezani United, Mchikichi, kucheza na Kongo sijui ya Wangui nani. Yaani mtu yote tukikutana naye sisi inakuwa kama vile akija yaani akishakusikia tu na bomu basi.
Kama ni dabi nyingine tu. Vijana, Shangwe, Manyema, hizi zote zilikuwa zinaikamia tu Bomu.
Timu, yani timu zile za Ilala zile zote. Bomu Manyema inakuwa tough game. Kulikuwa na mechi nyingine ambayo ilikuwa tukicheza nao inakuwa ngumu sana, Kilimanjaro, sijui kama unaikumbuka.
Kilimanjaro hapana, mimi sikumbuki.
Ilikuwa timu moja Kilimanjaro, kocha wao alikuwa Wandali Messi.
Kilimanjaro Hoteli kina Niko Kiondo.
Ndio alitoka akina Mzee Abdalla hawa, kina Niko Kiondo alikuwa pale.
Katika kunufaika na watu, Ashanti ametuambia moja kati ya watu ambao wamesaidia wenyewe kupata mafanikio ni hayati Mzee Mzuzuri.
Ndio.
Nyinyi Boom FC, Mtaa Moshi nyumba namba 2 ni nyumba ambayo ilikuwa inamilikiwa na aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba hayati Amir Ali Bamchawi. Nyinyi mlinufaika naye kwa namna yoyote?
Kipindi kile wale walikuwa wote, alikuwa Mzee Juma Salum ambaye alikuwa mwenyekiti Simba na Amir Ali Bamchawi. Yule pale Moshi ukikata Mtamovuge Wote wale sisi tumenufaika nao kwa kiasi kikubwa tu.
Nyinyi wote mmenufaika nao kwa kiasi kikubwa. Haya, hebu tuelezane sasa kuhusiana na wachezaji kadhaa nimekumbushwa hapa. Nzige na Stambuli.
Ndio.
Hawa watu wako wapi?
Stambuli yupo anafanya kazi immigration sasa hivi. Sasa sijajua, kuna kipindi alikuwa Mtwara, lakini kama mwezi uliopita mimi nilikutana naye kwao, kulikuwa na shughuli pale mtaa Manyoni.
Mtaa Manyoni.
Nzige amefariki.
Nzige
Nzige amefariki?
Tumemzika Kiwalani 2000 na nafikiri 2008 si na 9 hii. Nzige amefariki
Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake.
zaidi. Na nini nafikiri kwenye 2000 si 12, 13. 2002 na 3 hii. Ndio Nzige alifariki.
Kumekuwa kuna maneno ya katika soka. Haya maneno sio kwa Boom na Ashanti, ni maneno ambayo yamekuwa ni endelevu katika eneo hili la michezo wakati wote. Boom na Ashanti, tukianza na Ashanti, kulikuwa kuna uhusiano wowote na vilabu vikubwa hapa nchini, tukizungumzia Simba na Yanga hususan kwa miaka ile ya 90?
Uhusiano ulikuwepo. Uhusiano ulikuwepo kwa sababu baada ya hizi timu kuwa maarufu sana, na wakati ule Yanga kuna, unajua mambo ya pesa tena. Sasa wakati ule Yanga kuna Abbas Gulamali Fadhili, Simba Azim Dewji.
Ndio. Ndio.
Sasa Azim Dewji baada ya kuwapa jezi Simba kipindi kile, baada ya kuwapa jezi nani Bomu, au sikabidi Gulamali naye aje kutoa hela Ashanti.
Kwa Bom.
Na Ashanti nao akapewa jezi za Yanga. Kwa hiyo kuna muda tulichezea jezi za Yanga za njano na kijani.
Aha.
Sasa ile pale ilipelekea kuna mtu mmoja Muhammad Barwani alikuwa anakaa hapa Mtapangani, nyumba yake natazama mahakama. Yeye alikuwa mwanachama kindakindaki wa Simba na Ashanti, lakini alijitoa timu yake akaenda Manyema. Baada ya siku Ashanti kuvaa jezi za Yanga, lakini mambo ya pesa, Gulamali kaleta jezi na hela.
Jezi za Yanga.
Wakati huo Mungu Azim Dewji anatoa hela na ana jezi kwa Bovu.
Kwa Ashanti, kwa Boom sasa. Kwenu nyinyi ni kwa kiasi gani mnafikiri kwamba timu zenu hizi zimekuwa zina mchango katika asili na ule mwendelezo wa soka la Ilala, katika maana kwamba mpaka kusababisha pengine kuzaliwa kwa vilabu vingine katika yale maeneo ya Ilala? Kwa sababu kwa upande huku wa maeneo ya Boom ilikuja kuzaliwa Gold Lion, imekuwa na yenyewe pia ina asili ya kutokea katika Boom.
ndio.
Lakini tunafahamu Manyema ilikuja baadaye, timu kama nimetaja mwanzo ile Leeds ilikuja baadaye, hizi Pentagon na nini.
Ilikuja baadaye.
Boom na Ashanti zimekuwa zina mchango kiasi gani katika kukuza soka kabisa la Ilala na kusababisha timu nyingi kuzaliwa?
Mimi nafikiri kwa sababu je, timu inapokuwa yani timu inapokuwa na majority hivi watu wanakuwa wanatoka sehemu tofauti tofauti.
Ina majority.
Naam.
Unaona? Kwa hiyo wachezaji wanacheza, baadaye wanasambaa, wanaondoka hivi, wanakwenda kwenye timu nyingine nyingine. Unaona kuta wachezaji walikuwa wako Boom au kama sisi unaona mimi baadaye nilienda Pentax, Pentagoni kule. Pentagoni kule nikakutana na wachezaji ambao walikuwa Ashanti. Kwa hiyo kama combine fulani ya Ashanti na Bomu. Unaona? Kwa hiyo ule mwendelezo ule wa wachezaji kugawanyika, ile hao wameenda Wacheche, hao wameenda Dastar.
Unajua kwa miaka ile tena unajua mambo ya mikataba ilikuwa hakuna, na bado wakati ule kabla Mzee Mkapa alikuwa hajaua timu za mashirika.
Ndio.
Ndio.
Sasa mchango wake ulikuwa mpia mkubwa, kwa sababu utakuta mastaa wengi hasa vijana, kwa lazima acheze Ashanti au Bomu, anajua pale mimi naenda kupata jina, naenda mbele, kwa hiyo nitapata kazi. Kwa mfano kama vile mtu anatoka anaajiriwa Benki Kuu, mwingine anaenda timu ya BP, unapata ajira, unaenda Bandari, unaenda wapi? Unaona?
Kwa hiyo watu waliutumia kama mlango
Kwa hiyo walitumia ile kama mlango.
Mlango wa kutokea.
wa kutokea kimaisha. Boom na Ashanti ziko wapi kwa hivi sasa, Dihenga? Ashanti United iko wapi?
Labda mimi nijibie Bomu kwanza.
Kwanza ujibie Boom.
Alafu Dienga utamalizia. Bomu bwana, kutokana na kushindwa kujiendesha. Unaona, na sasa hivi unasikia mambo ya hii. Yaani sio kama zamani. Sisi zamani mtu viatu unavyo mwenyewe, kila kitu unacho mwenyewe, unakwenda unacheza, uulizi nauli, unarudi nyumbani. Sasa hivi ni tofauti.
Sasa hivi tokea huku chini mtu akija ukitaka kumsajili lazima umpe hela ya usajili.
Naam.
Ukishakumpa ile hela atakwambia nataka sasa nataka na viatu. Sasa hali jinsi ilivyokuwa ngumu, watu tumezishindwa kuendesha timu, gharama za uendeshaji. Kwa mfano Bomu sasa hivi yuko yule Balo. Balo yeye ana kama academy yake ya watoto hivi Buguruni huko, ambao ni kama under 20, wengine under 20. Unaona? Balo tumempa ile timu kusudi iwepo kwenye medani ya soka. Anacheza division ya 3 wilaya, mkoa wilaya. Anacheza division ya 3 mkoa, ndio yuko pale. Kwa hiyo ipo inacheza division ya 3 mkoa, lakini iko kwenye academy ya Balo ambayo iko Buguruni.
Ashanti?
Ashanti ni wewe, kuna swala la kiuchumi, maana kama kipindi unangoja wale viongozi wengi wamechukuliwa, kwa mfano kama viongozi Alimasi Kasongo kapewa nafasi, Msafiri Mgoi yuko kule juu. Sasa utakuta hawa ndio mwisho walikuwa wanaibeba sana timu. Sasa kutokana na ugumu wa maisha, sasa ikabidi sasa Pan Africa waliposhuka sana, ikabidi nafasi ya Ashanti waichukue Pan Africa. Ndio hii ambayo wanaocheza ligi daraja ya kwanza. Yaani nafasi ya Ashanti baada Pani kuwa wameshuka chini huko sijui mpaka daraja ya tatu. Ibidi Ashanti ijiweke pembeni ile nafasi Pani ndo akaichukua nafasi, ndio ambao wanaoshiriki ligi daraja ya kwanza.
Nichukuliwe na Pani. Kwa kuhitimisha, tunafikiri tunaweza tukashuhudia tena Bomu na Ashanti za miaka ile ya 90 ambazo mwanzo mlitoa mfano ule wa mechi mojawapo ambayo ilikwenda kuchezwa Airwing, kwamba kabla ya mechi, siku moja kabla ya mechi, mechi inakuwa imeshaanza kuchezwa na siku ya mechi yenyewe na pengine na siku itakayofuata.
Ndio.
Tunaweza kuona tena hilo likitokea.
Kwa Ashanti na uona ugumu, maanake ukiangazia kwetu huku wimbi la nyumba kuuzwa, maana hata wewe mwenyewe unafahamu nyumba za Ilala zinauzwa. Afadhali huku Bungoni kidogo unapata huku wazawa, lakini eneo letu la huku Ilala Bondeni kurudia Ashanti ile inakuwa ngumu, kwa sababu miaka inavyokwenda na yenyewe lishakula kibiashara lile.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu ambao haswa wenye asili yao, wenye kuzijua hasa hizi timu na ule uchungu kabisa wa hizi timu, wengi wanahama maeneo yale.
Yaani kwamba nyumba watu wanauza tu nyumba ile asili inaondoka. Sababu zamani Ashanti hata saa 9 usiku Chawaka pale pale hemu mtaa Morogoro. Samsimbwa nyumba ya tatu. Ukija hapa mtaa Utete Juma Kisozi. Ukienda ukivuka barabara Ilala Mano na Mkutamika. Na Koe mtaa Utete, Shabalengwe mtaa Kilwa.
Hilo bwana litakuwa
Au sio bwana? Sasa hivi ngumu wote hao wapo. Shabani amejenga Chanika huko wapi?
Ambia Shaban Lengo sasa hivi yuko Chanika.
Sasa unaona wakati wapi?
hilo bwana litakuwa jibu la pamoja. Hilo litakuwa jibu la pamoja.
Hilo itakuwa jibu la pamoja Kwamba sio tu kule bondeni, hata huku juu kote.
Litakuwa jibu la pamoja. Mpaka huku kote kuko hivyo. Sababu hiyo anasema Mbaraka kwamba ukiingia pale unapata wachezaji wawili, hapo unapata tatu, ndio ilivyokuwa huku.
Abdule. Kwa sababu nakumbuka kutoka kwenu Abdul sio mbali sana na kwa kina Joka.
Ndio.
Joka yuko wapi?
Amefariki.
Joka amefariki muda mrefu.
Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanhum fil janna.
Joka amefariki muda mrefu.
Bwana, huyu bwana alikuwa anaitwa Joka alikuwa ni mchezaji mmoja kama unavyomuona Peter Crouch ule wakati ule alikuwa anachezea Liverpool lakini pia timu ya taifa ya England. Kwa mchezaji mmoja mrefu sana, ni striker mmoja wa Boom FC. Wenyewe walikuwa wanamuita jina hilo la Joka. Abdul, nickname yenu nyinyi ilikuwa ni ipi?
Naam.
Boom FC mlikuwa mna jina la ziada, kwa mfano kama Simba wanavyojiita wekundu, sijui wa Msimbazi, Yanga watoto wa Jangwani, sijui na vitu gani? Nyie hamkuwa nayo?
Hatuna, sisi tulikuwa hivyo hivyo tu.
Ilikuwepo lakini haikuwa rasmi hata kusema. Maana baada ya kusema Boom FC kiboko yao vita msema hivi wakasema Boom FC lungu lao. Yaani nickname ile.
Kiboko yao.
Baada ya kiboko anasema lungu.
Na Ashanti?
Asha ndio hivyo nickname watoto wa jiji tu.
Aha, watoto wa jiji. Lakini pia mlikuwa ndio hivyo mnaitwa wauza mitumba wa Ilala.
Hii waandishi wa habari sasa. Sababu akija pale ndo kutaendelea mbele. Lakini wenyewe ndio maana hata mpaka leo ukiona ni Ashanti chini watoto wa jiji.
Eneo la biashara.
Watoto wa jiji.
Mpaka leo ukipa logo ya Ashanti. Sasa hiyo waandishi wa habari maarufu wa uza mitumba tunajua tena Maulidi Kitenge wakati ule akija kuhoji pale nini?
Kocha Mbaraka anaendeleaje?
Mbaraka jambo yupo.
Nilipata kuonana naye jana, ameniambia kidogo hali yake ya kiafya sio nzuri sana kuweza kufanya mazungumzo marefu hivi.
Sio nzuri.
Mimi nataka kuhitimisha kipindi. Mna neno gani kuhusiana na timu zenu? Lolote lile la kuambia waliokuwa watu wa Ilala, watu ambao wanazifahamu Boom FC na Ashanti United, kuwakumbusha chochote kile kuhusiana na dabi ya Ilala.
Jenga. Kwa sasa yani kwamba kuweza kukumbusha kuhusiana na dabi sasa, kwa sababu sasa hivi kufanya form team, kutengeneza timu kama zile tena afu zinazokuwa na nguvu kama ile, sifikiri tena kama itawezekana, kwa sababu tofauti zile tulizozitoa kwamba Ilala yenyewe sio Ilala ile sasa, kwamba watu wapya wanakuja na sisi ndio hivyo tunasogea tunakwenda pembeni.
Nguvu kama ile sio Ilala tena ile ya kipindi kile, umri unazidi kwenda.
Kwa hivyo ni kutembeleana tu hivi, unaona, inapotokea tukio kama hivi, mtu amedondoka, mtu anaumwa, basi ushirikiano wa karibu ndio hicho kinachotakiwa sasa hivi.
Basi kushirikiana. Naam, Dihenga.
Changamoto nilikuwa nalia kwa mfano kama tunalia na serikali. Moja ya changamoto Ilala hata tukitaka mpira lakini viwanja. Sababu sasa hivi kiwanja kwa Ilala kiko kimoja tu Msimbazi Rova ambacho ndio hicho. Lakini kutoka kwenye maeneo yote yamejengwa shule. Yaani kila sehemu iliyobaki ambapo kwa mpira unapigwa kuna ujenzi.
Ilikuwa
Yaani hakuna kiwanja kwa sababu hata ukitaka mpira unachezea wapi?
hakuna sasa sehemu
Zamani Ashanti kwa tuna uwanja Jangwani, sasa hivi hakuna. Yaani huu Msimbazi Rova ndio pekee ambao kwa watu wa Ilala. Ambao uwanja ule wa shule ule.
na uwanja wa shule.
Lakini garden imemegwa hapa.
Garden nimeiona imewekwa, msikiti umechukua na
Msikiti umechukua nafasi ule huku shule na Ilala nani ya Ilala yenyewe kwa kuna uwanja
Ilala mna uwanja,
naam.
imejengwa sekondari.
Uwanja uliokuwa shule ya Ilala umejengwa sekondari.
Ukienda Kisha Mapendo pale umejengwa sehemu hoteli, sehemu za kibiashara ambao unasema wewe wacheche pale.
shule Ilala mna uwanja sasa
Zamani kwa wanachezea pale pale.
Naam.
Tunatoka kule bondeni tunaenda Mtatanga, tuna shule ya mechi.
Tunakwenda pale Mtaa Tanga kwenda kucheza.
Kuna maujenzi tu pale. Hamna viwanja Ilala. Ndio usemea mpira wapi?
wote, hata Jangwani yote zimemalizika bwana. Jangwani imekuwa parking, Jangwani ndio ulikuwa mpango mzima
Shule ya Boma vivyo unaona ne kumejengwa zimeongezwa shule pale na za sekondari.
Ndio.
Yaani hakuna ukiondoa Msimbazi Rova.
Shukrani sana Mbaraka Dihenga, shukrani sana Abdul Doka.
ndio.
Hii leo katika Sports AM katika awamu hii ya kwanza tulikuwa tunaiangalia dabi ya Ilala, dabi ambayo kwa watu waliokuwepo miaka hiyo ya mwanzoni mwa 90 pengine na mwishoni mwa 80 wanaweza wakaielezea kwa undani zaidi na wanaweza wakaifahamu zaidi ile ladha hasa ya upinzani uliokuwepo. Tunapoizungumzia Simba na Yanga na kusema kwamba hii ndio dabi kubwa zaidi kwa sasa hivi pengine ndani ya ukanda huu wa Afrika, iko katika namba 3 mpaka namba 5 hivi. Lakini unapozungumzia Ilala, Simba na Yanga haikuwa sehemu ya dabi kabisa. Ukizungumzia Bom na Ashanti unazungumzia dabi kubwa zaidi ama timu ama mechi ambayo watu wanaipa uzito zaidi pengine kuliko mchezo kati ya Simba na Yanga. Jina langu ni Moses Mohamed, nilikuwa niko naye hapa Mbaraka Dihenga pamoja naye Abdul Doka, na tulikuwa tukiangazia hii leo dabi ya Ilala, dabi ya Ashanti United dhidi ya Boom FC. Natumai wenzangu ambao tulikuwa kipindi kile wakati bado vijana wadogo sana tukipanda daladala kuelekea Airwing kuitazama Boom FC ama Ashanti United, tutakuwa tunakumbuka haya na pengine tutakuwa hii leo tumefurahi sana kukumbushwa enzi hizo wakati ule ambako tulipokuwa tukienda na chinja. Bwana, chinja bado ipo?
Hivyo.
Bwana iko wapi? Hata chinja zenyewe zimekuwa hamna sasa hivi.
Chinja siku hizi imekuwa hakuna tena.
Yaani ule msisimko ule haupo.
Kwa sababu nakumbuka moja kati ya chinja watu tuliwahi kutoka Airwing kama unavyosema Dihenga, ilikuwa huwezi kufika Ashanti mpaka upite Boom. Sasa mnatoka na chinja kutoka Airwing kwa mguu mpaka mnafika Ilala, halafu bado watu hawalali mpaka kesho yake wanashangilia tu.
Mpaka upite Bomu.
Sababu Dihenga ushawahi kwenda kwenye mechi hizi za sasa hivi za daraja la tatu. Yaani watu unakuta wale wanaoshuka kwenye gari ndio wale wale 20. Mimi nakwendaga na nini ya Dasta. Nakwenda kwenye mechi zao za daraja la tatu. Unakuta watu 20 wale wanaoshuka kwenye gari na wale kule ndio hivyo hivyo.
Ndo hao hao
Na hao ndio watazamaji, hao ndio kila kitu yani.
ndo watabaki kwa kila kitu.
Sio kama ile unakwenda unakuta roho tatu zile.
Ilala, Ilala yani nyumba zilikuwa zinafungwa.
Watu wanakwenda kutazama Boom na Ashanti.
Sasa hiyo waache. Sasa ile ilikuwa division ya tatu ile.
Naam.
Ya kwanza ilikuwa vipi?